Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma. Amma ba'd, Surat Al Falaq, bado tukijaribu kuelezea mambo yanayohusu sura hii, ingawa ni sura ni fupi. Hatusemi sura ndogo, hakuna sura iliyokuwa ndogo, sura huwa fupi au refu tu. Na sura kama hii sura nzito sana, sura unaweza ukasema yenye kuboresha mawasiliano baina ya Mola wako na wewe. Wewe unamhitaji Mola wako kila kitu. Boresha mawasiliano, jipendekeze, jikinge kwake, tafuta ngome itokayo kwake kwa kauli a'udhu bika, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehimiza katika sura hizi mbili za mwisho, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Sura hii qul a'udhu birabbil falaq, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Tukitizama sura hii aya zake ni tano. Sura hii tunahimizwa qul, mwenye kuhimiza ni Allah na mwenye kutuelekeza nini cha kusema ni yeye. Kwa nini usishughulikie kwa wanasema kila mara eh? Ikawa Mwenyezi Mungu anataka sisi tuseme qul qul qul, anaambiwa kipenzi chake mwenyewe, anaambiwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waambie ummati wako waseme sana, kwa sababu ukitaka salama basi Mungu ndo kwenye salama. Qul a'udhu birabbil falaq, aya mwanzo, sema najikinga na Mola mlezi wa mapambazuko, mwenye kupasua usiku ile ukaingia mchana. Falaq tumesema kupasua kitu. Kwa unajua Mayahudi zamani baada ya kuingia Uislamu walikuwa wakisema Mayahudi, ni mnasema qul a'udhu birabbil falaq, na wao wanasema nini? Idha arada alyahud an yuqsim qala walladhi falaqa albahra limusa, walladhi falaqa albahra limusa, naapa kwa yule ambaye aliyepasua bahari kwa ajili ya Musa akapita. Waona connection na nini? Na Musa. Naapa kwa yule ambaye ni yule yule Mwenyezi Mungu, lakini wao kwa upande wao Musa ndo mstari wa mbele. Kwa hivyo naapa kwa yule ambaye alipasua bahari kwa ajili ya Musa apite. Alafu tukitizama aya pili, min sharri ma khalaq, kutokana na shari alivyoviumba. Ma khalaqa min al-ashya, vitu vyote alivyoviumba vina kheri yake na shari yake. Kwa hivyo a'udhu birabbil falaq, najikinga kwa Mola mlezi wa nini? Aliyepambazusha hii ardhi ikapambazuka ikaleta mwangaza wake, usiku ukatoweka, giza ikatoweka. A'udhu bika min madha, najikinga kwako wewe Mola, wewe Rabbil Falaq, min madha, kutokana na nini? Min shari, kutokana na shari ma khalaq, ya vile alivyoviumba. Najikinga kwake Mola mlezi min shari ma khalaq. Inapokuja wao al-atf na nini? Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Ukitazama kwa urefu wake itakuwa nini? Qul, sema a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa a'udhu birabbil falaq min sharri ghasiqin idha waqab wa a'udhu birabbil falaq min sharri nafathati fil 'uqad Wa zote hizi unaweza ukaondoa ukaanza tena ile ile. Na a'udhu birabbi falaq min sharri hasidin idha hasad, zote wa min wa min wa min, na kutokana na, na kutokana na, na kutokana na. Najikinga kwa Mola wa mapambazuko haya kutokana na shari ya vitu alivyoviumba. Alivyoviumba vina kheri na shari yake. Alafu akasema pia najikinga na Mola wa mapambazuko haya min sharri ghasiqin, kutokana na shari ya giza. Idha waqaba, giza la usiku liingiapo, ndio mambo yote yanaanza usiku. Kwa hivyo min sharri ma khalaq. Hebu niambie, mtu anaosoma najikinga kwa Mola wa mchana wa asubuhi wa kuleta mwangaza, sifa hii inakujalia nini katika nafsi yako? Inakujalia kwamba wewe utawakkal ala Allah, tawakkal ala Allah. Na unapotawakal ukajikinga na kujilinda kwa Mola wako, ujue kwamba innaka qad laja'ta ila alqawi. Kwa hivyo wewe umekwenda kutaka himaya, umekwenda kutafuta nini? Kutafuta himaya min alqawi, yule mwenye nguvu, alladhi yafliqu kulli shay, mwenye kupasua kila kitu. Wakasema kama Ibn Abbas kasema, a'udhu birabbil falaq birabbi kulli shay, Mola kila kitu mwenye, kwa sababu Mwenyezi Mungu hupasua kila kitu. Kwa hivyo hapa tunaposema laja'ta ila alqawi alladhi yafliqu kulli shay biqudratihi wa quwwatihi, kwa kudra yake na nguvu zake na uwezo wake na hekima kwake. Halafu kisha Mwenyezi Mungu akazitaja zile shari, shurur khafia, zenye kujificha. Ikiwa kuna shari chungu zima na mbali nyingine zilizoficha, utakuwa wewe kama ni Muislamu huna njia isipokuwa ujikinge kwa Mola wako mlezi. La ghina limuslim illa an yasta'idha lirabbihi, ila ajikinge kwa Mola wake. Atakushinda mambo, lazima ujikinge kwake. Min sharri ma khalaq. Halafu akasema wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri ghasiqin, yani min sharri layl, na shari ya usiku, idha ghasaq, idha dakhal, unapoingia. Min sharri ghasiqin idha nini? Idha waqab. Samahani, ghasiqin idha nini? Idha waqaba, idha dakhal, usiku. Na kama tunavyojua usiku ndio mwanzo wa kila kitu. Lakini kabla hapa tukitizama nini anakusudia min sharri ghasiq na shari ya nini? Ya giza. Kama tutakwenda katika aya nyingine tukatazama, kama tukienda katika surati Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, simamisha sala li kutokana nini? Duluki shamsi, jua linapoanza kupinduka pindukia upande wa pili baada ya mchana, dhuhuri yani, na kufika nusu kwenye utosi, alafu unapindukia upande wa magharibi, ile inaitwa duluki shamsi, ila mpaka nini? Ghasaqi llail, giza la usiku. Aqimi salata, simamisha sala. Kutoka wakati gani mpaka wakati gani? Sala nne zinaingia hapa, liduluki shams ila ghasaqi llail. Tunaipata ghasaq, wa min sharri ghasiqin, ghasaq tunaipata maana giza, ila ghasaqi llail, bimaana kwamba sali dhuhuri, sali alasiri, sali magharibi, sali isha. Duluki shams ila ghasaqi llail, sala nne zimetajwa.
Sababu alfajiri iko wapi? Na kwa nini asianze alfajiri akaanza duluki shams, jua linaweza kupindukia upande wa pili, shatoka utosini naelekea upande wa magharibi, ila ghasaq ile. Bado alfajiri sijataja wa Quran alfajiri na Quran ya fajiri. Na hapa Quran alfajiri bimaana salat alfajr, bimaana salat alfajr. Na dalili ni kwamba imetajwa Quran kwa sababu ndio jambo lililozidi katika salati subhi. Wakati wote tunasoma alhamdu, tunasoma sura ndefu, tunasoma alhamdu, tunasoma sura ndefu, iliyobakia tasbih, subhana rabbil azim, subhana rabbil ala, ha, wallahu akbar, atakbir wa tasbih. Lakini hasa na ndio kwa maana umeachiwa rakaa mbili. Rakaa mbili hii ukitazama hikma kubwa, ukiacha rakaa nne ya dhuhuri, rakaa nne ya asr, rakaa mbili hizi umepunguziwa. Kwanza wewe fresh, ndio kwanza umeamka, nguvu zako, akili zako zote zimetulia, za yale mazonge ya jana yote umeacha pembeni, umelala, Mwenyezi Mungu amekusaulisha, moyo wako uko tayari kupokea chochote. La, wasomee sura ndefu kidogo. Inapokuwa jambo linapindukia kushinda jingine, Qur'ani ndio badala ya sala na sala badala ya Qur'ani. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Katika hadithi Qudsi, qasamtu sala, nimeigawa sala ila qismain, nimeigawa sala sehemu mbili. Ila hadithi mwisho wake, idha qala al-abd, mja wangu akisema alhamdulillah rabbil alamin, hamidani hamidani rabbi, anasema Mwenyezi Mungu, tazama amenihimidi amenishukuru. Idha qala arrahman arrahim, amenisifu mja wangu. Maliki yawmiddin, hadithi refu mpaka inakuja iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Hii baina abdi wa bi abdi ma sa'al, baina yangu mimi na mja wangu na mja wangu nampa nataka. Kwa hivyo anaisoma alhamdu, lakini kaita ni sala. Nimeigawa sala baina yangu mimi na mja wangu, na mja wangu wali abdi ma sa'al, anachokitaka nampa. Kwa hivyo sala badala ya jina Quran, qiraat Quran. Na Quran hapa Quran alfajr badala sala, wa Quran alfajr an salat alfajr likathrati qiraati alquran fiha, kwa kusoma kwa urefu zaidi. Lakini leo ukisoma aya nne tu mtu apiga kelele, anataka usome kwa ufupi mbio mbio kati. Wengi sana wanapiga kelele, wanaona nini, unaona wanachelesha. Iko mmoja asanyema nataka nikate, basi mtaona hii. Anasoma tarawehi bwana, anavuta sana, anataka kipande cha aya tu. Haya, wa min alladhina qalu Allahu akbar, anakwenda zake anamaliza kuja radhalin amir rakaa pili, inna nasara, Allahu akbar. Wa min alladhina qalu inna nasara, wale wengine wanasema sisi wa nasara. Sasa kwa wewe nasara unakuja kusali, nenda kanisani. Sasa unataka ikate. Au mmoja anasoma mudhammatan, Allahu akbar, samia kaifa bi ayi ala rabbikum, mtu anapiga kelele, ya akhi shekhe, unavuta sana, umevuta sana, umechukua muda mrefu. Aya neno moja tu, aya mudhammatan, basi tuachia mudhamma moja, lazima mudhammatan. Almuhim qiraatu alquran kwa urefu manake nini? Manake ile sala subhi yote ni qiraatu alquran. Nafsi, roho ya mtu, akili yake imetulia, anasikiliza, anapata kujifunza zaidi katika sala zote. Qurani hakuna kama katika sala subhi. Lakini taksir kwetu sisi kwamba hatusomi kidogo, alau kavuta aya 10, 15, aya 20, la tutapiga kelele. Misikiti mingi hapa ukimwambia soma kwa mujibu wa sunna surati Sajda na surati Insan siku ya Ijumaa alfajiri, anapiga kelele refu. Na hivyo misikiti ambao wanasali hivyo, alhamdulillah, na watu wenyewe wanapenda. Kwa hivyo nategemea imani yake. Tayib, min sharri ghasiqin idha waqab. Ghasiq kiza. Wewe unajua kwamba tunaposoma sisi tunaona sisi elimu yetu tunapofikia, watu wa zamani hawajui kitu, sisi ndio tunajua, tunakwenda kwa exact timing to the nearest nini minute and second, a fraction of a second, sehemu ndogo ya sekunde. Na tena ukichelewa dakika moja kukimu sala hapa tuambia mshapita dakika 30 na nusu, tena 31.
Kwa sekunde au wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hapa imetokezea mmoja akasema mwache amalize yule, bado rakaa moja anasali sunna, akakasirika wenye kukimu wakasirika yani kwa sekunde. Nani alitupa elimu ile ya kuweza kujua time? Kila sehemu nduchu ya time unaweza kuijua, lakini zamani utasema watu zamani hajui kitu. La, wallahi watu zamani walikuwa wana njia zao, walikuwa na njia zao za kujua time zao. Unafikiri saa 1 asubuhi walikuwa hawajui watu, au saa 2 asubuhi walikuwa hawajui, au saa 3 asubuhi hawajui, au saa 1 usiku hawajui, au saa 3 usiku hawajui. Walikuwa na majina yao, majina yao. Lakini leo ukisikia saa 7 masaan, saa 1 ile usiku, unajua ilikuwa wakiita nini wale? Walikuwa wanaita ashafaq, wakati shafaq. Tunasema ule wekundu wekundu ule unataka kuondoka ondoka kidogo kidogo, na huku jua linazidi kuzama. Tunaambiwa sisi salati al-isha inaingia mpaka idha dhahaba ash-shafaq al-ahmar. Mata yakunu wakati salati al-isha, wakati gani? Idha dhahaba ash-shafaq al-ahmar, ule wekundu wekundu, sio sikila likizama linaondoka mpaka ilo kiza kimezagaa. Ukikaa sehemu ya bahari pale unaona namna gani inavyotua jua, na unasali mbio mbio alfajiri, weka tu nusu saa, dakika 40, 55, 60, saa inapita 12:30 mpaka 1:30, mara unaona ule wekundu wote ule umeshapotea. Jua likizidi kwenda mbali na unaondoa na wekundu wake unakwenda. Unajua kwa nini wekundu? Si wanasema mwangaza jua na asha rangi saba: violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. Mwisho red ile iko mbali, infrared inakuja baadaye, hatuwezi kuona kwa macho yetu, au ultraviolet. Kwa hivyo ukitizama ile shafa wanaita wakati shafaq, tutaonana. Anakuja anakusudia saa 1 tutaonana usiku. Ukiondoka hapo, je, haya saa 2 utaendaje? Walikuwa wanaita nini? Wanaita la astaghfirullah, shafaq, halafu wanaita wakati al-ghasaq, na dalili ila ghasaq al-layl, saa al-isha. Kwa hivyo saa 2 al-ghasaq, si ndio maana yake au sio? Liduluki shamsi ila ghasaq al-layl, dhuhur, asr, maghrib na isha. Na isha ikiingia ghasaq, ghasaq maana yake idha ishapotea shafaq, wekundu kishaondoka, inaingia ghasaq. Ghasaq ndio kiza chenyewe, lakini kiza kinazidi kusawijika na kapiga weusi, ndio pale unaona inaingia neno nini, al-atama. Nataka kujua saa 3 ya usiku inaitwaje? Walikuwa wakiita nini? Walikuwa alatama. Na saa 4 usiku wanaita sadafa, kiza zaidi kuliko alatama. Halafu unakwenda zako mpaka inaingia kiza sasa ya saa 5 za usiku, walikuwa wanaita alfahma, alfahma. Halafu tena kile inakuja nini? Inakuja time ya saa 6 za usiku, muntasif al-layl. Sisi tunajua ishafika 12 au 6, 12 o'clock midnight, ndio wanaosherehekea mwaka mpya, wanangojea ikifika tu ndani na fashfashi na nini mwaka mpya wanavyosherehekea kwa time, wanakwenda kwa sekunde bwana, na mizinga kupigwa. Lakini zamani wakisema nini? Imeingia zulla au zawal, azawal, zawalu dhulma. Halafu baadaye hiyo ndio muntasifu leil. Halafu inakuja zulfa, saa 7 ya usiku, zulfa wanaita 7 usiku. Halafu inaingia saa 8 ya usiku inaitwa albuhra. Haya majina hayajulikani kwa sababu hayatumiki, kwa sababu kila mmoja kavaa saa yake, tena hataki kujua kitu chochote ishara. Lakini watu wa zamani kuwauliza wanajua yote albuhra. Halafu ndio inakuja nini, ikishaingia saa 9 za usiku tena pale ndio inaita nini, asahar. Wa bil ashari hum yastaghfirun, yani wakati wa kula suhur, kula daku. Asahar ni wakati wa karibu na kukurubia alfajiri, saa 9 za usiku mpaka 10, time zile inaitwa sahar.